Kwanza naomba niwaeleze, unaweza ukasikia hapa afande amesema polisi kata, mwingine anaweza kusema hiki kidudu gani tena? Wale Wafipa, Wanyakyusa na Wahehe na Wasafwa ndio kidudu gani cho polisi kata? Sawa eh? Katika maboresho ya jeshi la polisi ya sasa kuna nguzo tatu. Sawa eh? Katika maboresho ambayo kuna weledi, usasa na polisi jamii. Sawa? Sasa tukija katika nini polisi jamii? Polisi jamii ni baina yako wewe na mimi. Lakini katika polisi jamii hiyo hiyo, sawa, kuna miradi mbalimbali. Miradi sio ya kuleta pesa, hapana. Ni miradi ya kusababisha jamii yetu iwe salama, jamii yetu ifukuze uhalifu, tuishi bila uhalifu. Sawa eh? Na katika hiyo miradi naomba nitaje michache. Kwanza kuna mradi wa ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi ni pale ambapo tunapoongelea sungusungu, kuanzisha vikundi mbalimbali vya ulinzi katika jamii yetu. Kama alivyosema afande, sisi tuko wachache, lakini tukishirikiana na jeshi lenu nyie hapo tunakuwa wengi sana na tunazuia vitu vya uhalifu. Sawa? Mradi mwingine, safiri salama. Sawa? Tunapokuwepo safarini, unaweza ukakuta uko kwenye safari mle tumekaa watu tofauti, hujua na mtu nimekaa hapa na hapa, mtu anakwambia karibu soda, hujui ile soda ameweka nini, kumbe amekuinda tokea nyumbani kwako, tokea benki, kwamba umechukua pesa umeweka, unampelekea mtoto ada, yeye kumbe anawaza kukunyang'anya zile pesa. Kwa hiyo anakukaribisha soda, kumbe kaweka mambo yake. Kwa hiyo unakuta unakunywa ile soda, unalewa, matokeo yake anaingiza mkono mfukoni, anashikia kituo cha pili, wewe unafika mwisho wa safari unajikuta hauna kitu. Sawa eh? Kwa hiyo safiri salama, usikubali kitu chochote mtu anachokupa ukiwa safarini ambaye humtambui. Sawa? Kuna mambo ya ulinzi jirani baina ya nyumba na nyumba. Nashangaa unaweza kukuta katika jamii yetu hapa tupo hapa kuna watu majirani lakini hawaongei. Hicho kitu katika mimi kata ya Nsalala, kitongoji cha Ndola, sipendi kukisikia. Nikiwa kama mwenzenu, mimi ni polisi kata, nimeletwa kwenu, mimi ni mwenzenu, mimi ni jamii. Wewe ni polisi, mimi ni jamii, na mimi ni polisi na wewe ni jamii. Sawa eh? Kwa hiyo mimi, afu mmebaitika kitu kimoja, polisi kata mliopewa huku anaishi mazingira haya haya mlipo nyie. Sitokei mimi sijui Morogoro wapi, sitokei mjini, nyumba yangu iko huku huku, kuna baadhi hapa wananifahamu. Sawa eh? Kwa hiyo tunajuana vizuri. Kwa hiyo sitopenda kwamba jirani na jirani hamuongei. Matokeo yake sasa tunakaribisha wezi. Unakuta jirani yako kajisahau labda, hatuwezi tukajua, kila mtu anaamka na mambo yake kichwani, mlango uko wazi, unaona kabisa anayeingia pale yule sio mwenyeji wa ile nyumba na yule sio mtu mzuri, lakini matokeo yake ndugu yangu eti unakaa kimya kwa kumkomoa. Hiyo sio nzuri, Wasafwa, Wanyakyusa na Wafipa. Sawa? Hebu tuweke amani, amani iwepo kati yetu, sawa eh? Tumkaribishe Mungu kati yetu. Sawa? Tusiweke chuki, uhasama usiokuwa na mpango. Dunia yenyewe maisha ni mafupi haya. Unamnunia jirani kwa sababu gani? Sawa? Kwa hiyo ulinzi jirani ni pale ambapo wewe na mwenzako mnashirikiana. Umemwona mtu ambaye yuko tofauti na unajua kabisa mama Pili hayupo, yule mtu mmuoji, wewe ni nani unaingia hapo? Sawa ndugu zangu. Nyingine tunaweka nyumba yangu salama. Nyumba yangu salama, kujua tabia za watu. Sawa sana. Nyumba yangu salama, kujua tabia ya wale uliokuwa nao ndani. Sawa, wana tabia gani? Unaweza kukuta wengine mnaishi ndani haujui hata tabia ya mwenzako ndani ikoje. Hata ya mume wako hujui. Kesho akikamata unakuja kwangu mimi au unaenda kwa afande Lusika, mimi nilikuwa sijui kabisa kama mume wangu mwizi. Mimi nilikuwa sijui kabisa mke wangu anashirikiana na jirani jambazi. Hapana. Tujuane ndani tabia, sawa eh? Kwa hiyo ndio miradi mmojawapo, na mradi wa mwisho ndio polisi kata. Kwa hiyo mimi ni mradi mmojawapo nimeletwa kwenu kushirikiana na nyie katika kuleta amani. Sawa eh? Kazi zangu mbalimbali na nyie, kazi zangu mbalimbali zilizoleta kwenu. Sijaletwa kukamata mtu. Sijaletwa nini? Kukamata mtu wala kumfunga mtu. Nimeletwa kwenu kuelimishana, sawa eh? Mambo mbalimbali ya kisheria, kushirikiana na nyie katika mambo ya maendeleo. Usije ukanishangaa kesho kuna mradi unafunguliwa wa kata yetu, nipo, ukasema huyu polisi naye kafuata nini? Hapana. Polisi kata wajibu wake kuwa na nyie katika mambo ya maendeleo. Juzi nimechangia maendeleo ya ile shule nini ya Nsalala sekondari, choo nimechangia. Sawa eh? Jana nilikuwa kwenye kikao na kitongoji cha Mshikamano.
Kukawa kuna madeni pale nini, na mimi nikachangia vile vile, unaona. Kwa hiyo vitu kama hivi ninavyotakiwa nishiriki na nyie. Mambo ya michezo, vijana mnaanzisha timu ya mpira, naomba mniite. Msiponiita ndugu zangu, unajua mimi ni mfipa. Muulizeni Afande Lusekelo atawaambia mambo yangu. Sawa, eh? Basi ni mambo mbalimbali ya maendeleo nimeletwa kwenu kushirikiana na nyie. Mimi naomba ushirikiano wenu mkubwa. Nitasikitika sana jambo linamfika Afande Lusekelo linaniruka mimi. Afande Lusekelo anaanza kuniambia wewe, mbona kwako kuna 1 2 3? Nitasikitika sana na nitaumia. Sawa, nitalishughulikia lakini nitaumia. Sawa? Kwa hiyo mimi naomba jambo linifike mimi, nitaacha namba zangu za simu. Viongozi wangu naombeni ushirikiano. Jambo limetokea, kuna madhara, kuna familia ina matatizo, nifikishiwe. Tukae chini tujadili. Kuna mtu mkorofi mtaani, nishirikishwe, niitwe. Afande, mimi ofisi yangu iko ndani. Ndio mjue maana nini maana polisi kata. Sipo kule, ingawa nahusika na mambo ya usalama barabarani, lakini niko humu. Sawa? Jambo limetokea, afande, kuna 1 2 3 linatusumbua, tunafanyaje? Tunaitana kama wazazi, tunakaa, tunaongea, tunalijadili.